Husika la hospitali. Lakini tulivyosikia kwamba kuna mwanamke mwenzetu amejifungua watoto wanne, kwa kweli tumeona ni jambo sio la kawaida, ni bora tuje tujiunge, tujikusanye kwa chochote tulichokipata ili tuje tumuone. Lakini hapa tulipo tumekuja sisi ni wanawake wa UWT kata ya Tandala, alafu pia tumeongozana na kiongozi wetu wa mwenezi wa wilaya, tumeongozana na wananchi wa kawaida, tumeongozana na kuna watu wa sekta mbalimbali, hadi viongozi wa serikali wapo kwenye kundi hili. Nimesema hivi, baba nakusihi sana. Wababa mara nyingi mnakimbia watoto, wakizaliwa watoto wengi mnakimbia, mnaacha mtoto, mnamtelekeza mama na watoto. Sasa nakuomba baba, upendo ukazidi kuliko ulivyokuwa unamtongoza huyo mwanamke siku ya kwanza mnapokuwa mnakutana. Sababu umepata zawadi kubwa kuliko siku uliyokuwa unategemea kumtongoza huyo mwanamke.
Pia niseme jambo moja kwamba familia mjue kwamba Mungu hajatoa kwa bahati mbaya na wala hajakosea. Ni mpango, ni makusudi, ni mapenzi ili andiko lake liweze kutimilika. Kwa hiyo niombe mume kwa maana ya baba wa watoto na mke, familia yote kwa ujumla, shukuruni kwamba Mungu amefanya. Tushukuru. Ni zawadi ya kipekee. Unajua, katika hali ya kawaida unaweza ukaona ni kawaida, lakini kumbuka kuna mwanamke hana, yani hajawahi pata mtoto. Lakini kuna mwanamke mwingine wa ajabu, Mungu amempa mimba, yeye akatoa. Lakini kuna mwanamke mwingine Mungu alimpa mtoto huyu mmoja. Lakini hao wote ni wa Mungu. Anayetoa zawadi ni Mungu.
Ninaitwa Mariam Mayala, ni hakimu mkazi wa eneo hili tunapoishi. Mi sina mengi sana ambayo naweza kuongea zaidi ya ninakupa pole sana na ninakupa hongera sana. Naamini uko katika mikono salama. Hata mtoto ambaye anaumwa, tunaamini kabisa Mungu atafanya heri yake. Ataweka mkono wake na atapona tu. Kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa hichi ambacho mmekipata. Tuko pamoja na nyinyi na utaniona tena nikija.
Mwanamke mwenzetu ametuletea watoto wanne. Kwa kweli nilifurahi na niliutukuza ukuu wa Mungu. Ninajua hii ni kazi ya Mungu, sio akili zenu. Kwa hiyo ninachoomba kikubwa, nyinyi wazazi wawili, muwapende hao watoto, ni zawadi mmepewa na Mungu. Muwaombee, muwapende, na pia kila mnapokaa mpige magoti kumshukuru Mungu kwamba sisi ni nani. Ninawaomba sana katika hilo.
Lakini nyinyi muwe mabalozi kwa watu wengine. Huyu mama anahitaji msaada, watoto wanne, sijui alizaa watoto wengine wangapi, msaada wa kuwalea yeye peke yake hataweza. Alitegemea atakuwa ni kama vile unapiga risasi, unarusha risasi moja, unaua ndege wangapi? Wanne kwa jiwe moja, unakula mpaka unavimbiwa. Kwa hiyo watoto wanao wengi kiasi kwamba hawezi peke yake. Kwa hiyo nyinyi wengine mkiwa, lakini pia salamu zangu kwa dhati kwa niaba ya hospitali ya Ikonda Consolata, salamu zake tumezipata, lakini tunaomba tena asivunjike tena moyo, akamsahau huyu mama, akawapatia ujumbe na wengine na wabunge wengine na viongozi wengine waweze kumsaidia huyu mama. Kwa kweli tunawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Lupiana Mfikwa, mkazi wa Njombe Mji Mwema, na mimi ndio baba wa watoto wanne na huyu ni mke wangu. Kwa kweli napenda kuwashukuru sana kwa sababu mmeweza kujitoa kwa namna tofauti sana. Napenda kuwashukuru sana viongozi wa siasa na viongozi wa serikali kwa umoja wenu, kwa kujitoa, maana mmetufanyia jambo moja kubwa sana kwa pale mlipopunguza. Mungu awabariki sana.
Kwanza kabisa Mungu awabariki sana, sina cha kusema, lakini Mungu atawazidishia kwa pale ambapo mmepunguza, kwa sababu hii ni neema ambayo Mungu anaishusha kwa wakati wake kwa mtu yeyote yule ambaye ameridhia naye. Kwa hiyo sina cha kusema zaidi ya.
Ilifika wakati alimuona ule mtoto, kwa hiyo akawa na mawazo sana, maziwa yakawa yamekata kabisa hayatoki. Kwa hiyo nawashukuru wauguzi, manesi, hasa wa wodi ya maternity, wamekuwa wakimfariji, wakimtia moyo, yani nawashukuru sana. Pia nipende kushukuru serikali, hasa serikali ya CCM, Chama cha Mapinduzi. Naamini serikali yetu ni sikivu. Mtoto yule ana changamoto kubwa kiukweli, kama familia hatuwezi kukidhi mahitaji ya yule mtoto. Tunaamini serikali yetu ni sikivu, Na imetusikia. Huu ni mwanzo, kwa sababu wale watoto kitu ambacho zaidi tunawaomba na mkatusemee huko serikalini, tuombe bima za wale watoto, kwa sababu kama huyu mtoto anaumwa atahitaji matunzo ya hali ya juu na matibabu, na hatuwezi jua matibabu yake yakawa ni makubwa zaidi. Kulingana na hali yetu ya kiuchumi ya kifamilia, tunaweza tukashindwa kuzimudu hizo gharama. Kwa hiyo tunawaomba sana mkawe wa balozi na muombea kwa Mungu ili mwakani aweze kulichukua ili gurudumu, kwa sababu jinsi anavyowalea watoto wa Makete, naamini na wanangu anaweza kuwachukua na kuwalea na hasa kunikatia bima ya afya. Nipende kuwashukuru sana akina mama kwa moyo wenu wa kuweza kuguswa. Kwa kweli nawashukuru sana. Mungu wa mbinguni aweze kuwajaza pale mahali ambapo mmeweza kupapunguza, aweze kuwaongezea. Asante sana.